Pia wafuasi wa Raila wanasema labda amesense atashindwa huko AU. Juu unajua hapo awali alikuwa kama president amesema kitu anasema yes. Hata Adani Deal alisema iko sawa.
Alisema iko sawa, ndio.
Sasa unajua hivi hivi karibuni tena amerudi nyuma akasema, akaanza kusomea ma MP, wabunge wale.
Ndio.
Tilia yeye ndiye ametuma wabunge wengine serikalini na ingawa yako upinzani
Upinzani. Kitu nataka kusema kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu mzoefu, lakini sasa amepatikana kwa ile Waingereza wanasema between a rock and a very hard place. Hawezi kucriticize serikali kwa sababu serikali inamsaidia mahali fulani, na pia hawezi tena kushtumu wabunge wake kwa sababu wabunge wake pia hao ndio aliwatuma kwa serikali. Sasa tunaona kuna mambo mengi yanafanyika ambapo ilikuwa atakana yeye apate sauti kama kiongozi wa upinzani na ameheshimiwa. Raila si mtu wa kawaida tu hapa Kenya. Unajua hapa Kenya tunasemanga Raila akikasirika nchi imekasirika. Raila akifurahi nchi imefurahi, kwa sababu ya ile heshima amepewa hapa Kenya. Raila akisema tu kitu utapata kuwa watu wamechangamka wote, wale wamekasirika wamekasirika zaidi, wale wamefurahi wamefurahi zaidi. So Raila anataka kuenda kuwa mwenyekiti wa AU Council chairman, si ndio? AU Commission chairman, na hiyo lazima asapotiwe na Rais Ruto, kwa sababu mtu anapeleka jina, wale wanapeleka jina ni taifa kupitia kwa rais wa nchi, anapeleka jina la candidate kule.
wa nchi.
Kwa hivyo ukiona kama ni rais anapeleka rais, Raila hawezi tamani kuonekana kwa tena anamkosea rais, kwa sababu hata katika zile kampeni pia ziko bankroll na serikali. Sasa hii nasikia yuko Nigeria, juzi alikuwa Mali, amekuwa Burkina Faso, amekuwa Algeria. Ndege anayopanda ni Ruto kupitia serikali ameruhusu impeleke. Umeona? Hoteli anayolala ni Ruto ama serikali inalipia. Unashanielewa? Wale anaokutana whether ni marais ama mawaziri wa mambo ya nje nchi hizo, maana hao ndio wanaenda kukutana nao. Anakutana na foreign affairs minister, prime ministers ama No.
Ambassadors.
Ni foreign affairs minister, prime minister ama rais wa ile nchi anaenda. Au maana hao ndio akiwa kama anakuja akapata, kama kwa mfano ameenda Egypt, akapata kuwa rais wa Egypt ako busy kwa mambo mengine. Ule atakutana naye ni waziri mkuu ama foreign affairs minister, ampatie manifesto yake ama mipango yake ambayo atafanya akikuwa mwenyekiti wa AU Commission. Huyo sasa kama atakutana na foreign affairs minister, yeye anataka kumwambia rais, huyu jamaa amekuja amesema hivi na hivi, na sisi tunamwambia tutaka hivi na hivi. Na lazima ujue sio rais, sio Raila atabook hizo appointment. Ni rais wa Kenya atambukia appointment. Kwa sababu yeye hawezi toka tu enda kukutana na rais wa Nigeria, hawezi toka tu enda kukutana na rais wa Burkina Faso. Lazima Rais Ruto ampigie yule rais aambie namtuma Raila aje akuelezee mipango yake in case atachaguliwa na akuombe kura yake. Maana yake watakaopiga kura ni marais ama prime ministers watapiga kura wa nchi. Unaona? Sio mtu yoyote, ni rais ama prime minister. So unakuta kwa Raila hata mambo yakifanyika mabaya hapa Kenya ambayo yanamhusisha rais wa Kenya, hakuna vile ata raise a finger. Kwa sababu unasemaga you scratch me and I scratch you. Huwezi kuwa mimi nakukuna na mimi nakupiga. Wewe unanikuna mimi nakupiga. Haiwezekani. Yaani that's common sense, unajua huwezi kuwa mimi nakusaidia na wewe unanipinga.
Nikune nikukune.
So amejipata katika hali ngumu sana. Hata ile kusupport Adani, najua alisupport Adani kwa sababu Rais Ruto anasupport Adani. Na Rais Ruto amemwambia atamsupport kwenda AUC chairman. Ushanielewa? Sasa ile kusema tu Prime Minister Modi ni rafiki yake, washakutana na Adani wakakaa chini wakaongea. Wacha nikwambie, kabla hata hii kashfa ya Kenya, Australia alifukuzwa 2021 Adani. Najua kama bado Ruto hajakuwa president, which means Raila anajua Adani ni mtu mbaya. Sri Lanka alifukuzwa 2010, sijui Adani. Bangladesh juzi hapa, which means Adani ana record mbaya ambayo Raila kama former prime minister na mwanasiasa shupavu Afrika na dunia mzima anajua historia yake ni mtu mbaya.
Bangladesh ni juzi juzi, huu mwaka tu.
Kwa nini alisema project ni mzuri? Lazima arushurutishwe na rais. Bwana nisaidie hapa, nataka hii project iende. Sidhani kuwa alisema kwa kupenda, ni kwa sababu kuwa alikuwa blackmail ama amtwisted na rais kuwa nisaidie na mimi nikusaidie. Kwa nini sasa anaanza kusema wabunge hawafanyi kazi yao? Pia unaona pia amejipata na mahali pabaya. Wakati serikali ya Ruto ilikuwa karibu kuanguka June 25th, wakati wanaharakati waliingia bungeni wakavuruga bunge wakakimbiza wabunge mpaka wabunge wengine wakabebwa na ambulance, sio wagonjwa. Wakati ule ilikuwa Rais Ruto amelose ile kitu inaitwa legitimacy. So he needed somebody to hold his hand. Unajua, ni mtu amepigwa ameanguka chini, sasa anataka mtu wa kumshikilia. Alijaribu Kalonzo, Kalonzo akakataa. Martha Karua akakataa. Watu wa Jubilee faction ya Uhuru wakakataa. Akaona kuwa Raila ndio yuko na number because it's the second largest parliamentary party in Kenya. Akamwambia Raila, jamani, niokoe, mimi nimekwisha. Raila akamshikilia, akamuinua na akamwambia, bana, ndio upate nguvu na wabunge wangu waweze kusaidia, nataka unipatie nafasi tatu za mawaziri. Ruto akafanya vile. Tena kuona alimpatia the strategic ministry, Ministry of Energy very strategic, Ministry of Finance very strategic, very powerful and strategic. So which means ukiona rais amepatia opposition, ni maanisha amefinywa, hana budi, Waswahili wanasema imebidi apeane. Sasa Raila tena anakuja anaambia wabunge, nyinyi hamfanyi kazi. Wewe unasema hamfanyi na tayari umeshapeleka umechukua bunge wako umewapeleka kwa serikali. It means now National Assembly is very weak. Even the Senate is very weak, kwa sababu unakuta kuwa vile Ruto ana command wabunge wake both kwa Senate na National Assembly, vile vile Raila ana command wabunge wake both kwa Senate na National Assembly. Kauli ya Raila ni sheria kwa wabunge wake wa ODM. Kauli ya Ruto pia ni sheria kwa wabunge wake wa UDA. Ushaniona? So unapata wabunge wa UDA na ODM wakishikana, bunge limekufa, linakosa makali. Unaona? Siku hizi niambie, ona nani alivyokuwa mkali senator wa Nairobi, Sifuna. Siku hizi humsikia hata kwa TV. Ame lose ground because
Na Opiyo Wandayi pia vile alikuwa minority leader pale akiongea inaeleweka, lakini siku hizi yeye ndio
No, you see, once you've been elevated to position of waziri ama minister, now you have to do what the president wants. You are a subordinate to the president. Wewe ni huwezi kuongea vibaya kuhusu mtu amekuajiri. Juzi kabla Ruto haja cancel hizo contract za Adani, Ketraco na Kenya Airport. Asubuhi tu Opiyo Wandayi alisema mambo yalifanyika Amerika haiwezi affect projects za Kenya.
ni asubuhi yake, asubuhi yake
Saa 8 Ruto amesema amecancel. Baadaye na Ruto wamsikia Opiyo Wandayi na waziri wa fedha wanasema ni sawa kama rais amesema ni hivyo, lakini hivyo inatakana ikue. Huwezi kusema tu asubuhi nilisema hivyo, sasa rais amebadilisha mimi. Huwezi bakisha na ule msimamo. Mambo ni mawili. Ukibaki na ule ule msimamo is either itabidi uresign. Kwa sababu you cannot contradict your boss. Your boss is always right. Unajua, so boss in this sense ni Ruto. Akibadilisha msimamo wewe unateleza na msimamo bali. Akirudi pia unarudi tu hivi. Kwa sababu wewe kazi yako ni kumsaidia kazi vile amesema. Watu wanasema ati Opiyo Wandayi amemcontradict Ruto. No. Angekuwa sasa amesema baada ya Ruto yule kumcontradict. Lakini alisema niko safi, Ruto akapinga, which means hakuna contradiction now because the boss is always right. Opiyo Wandayi akikuja sasa hii leo ama kesho akisema project inaendelea, that's no contradiction. Unajua? So there's no contradiction so far. President amechange position, Opiyo Wandayi has to go with him. Raila Odinga akona shida, yeye ndo ameua bunge sasa. Tukubaliane, yeye ndo ameua bunge sasa. Kwa kupeleka wabunge wake kwa upande wa serikali, yeye ndo ameua bunge. Kwa sababu vile imebaki hivi sasa, ule moto Sifuna alikuwa na hauko sasa. Kwa sababu hajui aseme nini, hajui apinge serikali, hajui asupport serikali, kwa sababu hajui msimamo wa Raila. Unajua, wakati ile kabla June tarehe 25 ulikuwa tunajua msimamo wa ODM ni opposition. Kwa hivyo hata mbunge wa hapa baadhi akisema kitu anasema opposition vile inaongea. Mbunge wa Kisauni unajua, lakini sasa umeona wamenyamaza wote because unaweza sema kitu kumbe sio mawazo ya Raila, sio mawazo ya rais.
vita ama
Sasa hao ni kukaa tu kungojea direction, which means sasa wamekuwa muzzled ama wamekuwa, bunge limekuwa subordinate kwa executive, na bunge kazi yake huwa ni ku oversight executive na legislation. Kwa hivyo kwa ufupi, bunge la Kenya limekufa, na hiyo ni courtesy of Raila Odinga, siwezi mhurumia, yeye ndo ameliua.